Habari za jioni, ndugu wasikilizaji na watazamaji wa kipindi cha soka cha usiku wa leo. Na mbaki na mimi mwanzo hadi mwisho uweze kujipatia habari kutoka timu ya Real Madrid, habari kutoka Barcelona, habari kutoka Ufaransa kwenye timu ya taifa, habari pia kutoka timu ya Chelsea, vile vile bila kuisahau FIFA. Habari kama 10 hivyo zitahusu timu kubwa kubwa za Ulaya. Karibu. Naam, katika mechi ya kirafiki siku ya Jumamosi, Real Madrid ililazimishwa sare ya 2-2 na Fiorentina. Hata hivyo, Los Merengues ilianza vyema shukurani kwa mabao ya Endrick pamoja na Syria. Lakini baadaye Fiorentina ilifanikiwa kusawazisha kupitia mabao ya Piccoli na Kean. Wiki ijayo Real Madrid itaendelea na maandalizi yake ya msimu dhidi ya Ferencvaros, timu kutoka nafikiri Hungary kama sijakosea. Kikosi cha kwanza cha Real Madrid, wachezaji ambao walianza mechi pilikuwepo Lunin, Alexander Arnold, Martinez, Rivas, Carreras, Valverde ambaye alikuwa nahodha, Camavinga, Dumfries, Guler, Syria pamoja na bwana Endrick kutoka Brazil. Mechi hiyo imeonekana kuwa imemkasirikisha Jose Mourinho ambaye hakufurahia sawa na gisi wachezaji wake waliweza kujipeleka uwanjani. Ametoa laumu sana na kuonekana amekasirika baada tu ya kipengele cha kwanza kuisha, na baada ya machi kuisha alikwenda ndani ya vestiaire bila kusalimiana na kocha mwenzie, ametoka na hasira. Watu wanajiuliza mbona anaanza kukasirika mapema na bado ligi kuu haijaanza. Je, siku ligi itaanza itakuwaje? Naam, baada ya kusimamishwa tangu Desemba 2024 kufuatia kubainika kuwa na dawa ya meldonium mwilini, winga wa Chelsea Mykhailo Mudryk wa miaka 25 aliruhusiwa rasmi kurejea uwanjani siku ya Ijumaa. Akizungumza na vyombo vya habari, meneja wa Blues Xabi Alonso alitoa taarifa kuhusu hali ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Ukraine. Nikimnukulu Xabi Alonso alisema, tunafurahi kwa ajili yake, hasa yeye binafsi, kwa sababu pengine hatuwezi kufikiria changamoto alizopitia hivi karibuni au jinsi anavyohisi kwa sasa kutokana na mambo yote aliyolazimika kukabiliana nayo. Hivyo mara atakaporejea kwetu tutaona jinsi mambo yatakavyokwenda, alisema meneja huyo raia wa Uhispania kwa tahadhari. Baada ya kipindi kirefu cha kutocheza, ni wazi kuwa Modric atahitaji muda ili kurejesha kiwango chake. Na habari kutoka Ufaransa, akiwa mchezaji huru baada ya mkataba wake wa Lille kuisha Juni mwaka jana, beki wa kulia Thomas Meunier miaka 34 alijiunga na Sunderland mnamo Julai tarehe 15. Hata hivyo, kabla ya kusaini mkataba na klabu ya Uingereza, mchezaji huyo wa kimataifa wa Ubelgiji aliripotiwa kufikia makubaliano na Olympique de Marseille, lakini alikataa kusubiri Kukamilisha uhamisho wake kwenda klabuni hapo. Mchezaji huyo wa zamani wa Paris Saint-Germain alikanusha moja kwa moja uvumi huyu kwenye mtandao wa X, yani Twitter, Jumamosi hii. Amesema nikimnukulu, hajawahi kuwa na makubaliano, hakuna chochote. Huyu mchezaji wa Ubelgiji alisitiza hivyo. Ingawa nia ya Olympique de Marseille ilionekana kuwa ya kweli, Meunier alikanusha kufikia makubaliano yoyote na mkurugenzi wa michezo wa klabu hiyo ya Olympique de Marseille anayeitwa Gregory Lorenzi. Tuelekee Uhispania ambapo habari kutoka Barcelona, si siri kwamba FC Barcelona inataka kumsajili mshambuliaji Julian Alvarez katika dirisha hili la usajili la majira ya joto, lakini inakabiliwa na msimamo mgumu kutoka kwa Atletico Madrid. Katika mkutano na waandishi wa habari, kocha wa Blaugrana Hansi Flick aliulizwa kuhusu hali ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Argentina, akajibu hivi: ninajikita kwenye kikosi nilichonacho sasa na wachezaji waliopo. Sijidanganyi. Nipo hapa na ninachokiona ni kwamba tuna ubora mkubwa, ikiwemo miongoni mwa wachezaji vijana. Unajua tuna lengo kubwa kama ilivyokuwa msimu uliopita, lakini kila kitu kitategemea jinsi tunavyofanya kazi kila siku, na ninataka tuendelee kuboreka siku hadi siku. Huo ndio mtazamo tunaohitaji, na jambo muhimu zaidi ni timu. Kucheza kwa ushirikiano na kuwa na umoja ni muhimu sana kwangu, alisisitiza kocha huyo Mjerumani ambaye anaitwa kwa jina la Flick. Hivyo kocha huyo wa zamani wa Bayern Munich anazingatia zaidi dhana ya kufanya kazi kama timu moja. Timu ya Chelsea ambayo inajulikana kuwa timu ya kwanza Ulaya kwa kusajili wachezaji wengi sana hadi imeweza kufikia kiwango ambapo kwenye nafasi moja ya uwanjani, kwenye posti moja pinapatikana wajwere 10. Hatari sana. Wajwere 10 wanacheza sehemu moja. Kama wakina namba 5, wachezaji ambao wanajulikana ni mabeki namba 5 ni 10 kwa sasa. Kuna Wabadiashile, kuna Badiashile, kuna wachezaji wengi tu, majina nimeyasahau, lakini wachezaji hadi 10 ambao wanacheza sehemu moja. Kama nilivyosema Badiashile, kuna Chalobah, kuna Fofana, kuna Colwill. Yani wachezaji ni wengi sana wakicheza sehemu moja, ambapo kocha mwenyewe ameweza kusema nahitaji kikosi cha wachezaji wadogo, hapana wachezaji wengi, ili niweze kujiandaa vizuri. Isitoshi pia Chelsea inazidi kuongeza kununua wachezaji. Nyongeza nyingine kwa Chelsea katika dirisha hili la usajili la majira ya joto, kama ilivyotarajiwa, mshambuliaji Danny Welbeck ambaye alikuwa akichezea timu ya Brighton. Danny Welbeck, kuwafahamisha kwamba ana miaka 35, alisajiliwa rasmi na klabu hiyo ya London akitokea Brighton siku ya Jumamosi hii, yani leo. Ingawa maelezo ya uhamisho huyo hayajawekwa wazi, Mwingereza huyo amesaini mkataba na The Blues utakaodumu Hadi Juni 2028. Na Mfaransa ni kwamba kuna athari za umaarufu wa Zinedine Zidane. Ni kwamba siku moja baada ya kuanza kwa mauzo ya tiketi za mechi kati ya Ufaransa na Italy ambayo itakuwa mechi ya kwanza ya kocha mkuu mpya wa timu ya Les Blues, timu ya Les Bleus kuchezwa nchini Ufaransa ikipangwa kufanyika tarehe 2 Oktoba katika uwanja wa Stade de France kwenye michuano ya Ligue des Nations. Akaunti ya X ya timu ya taifa ya Ufaransa ilitangaza Jumamosi kuwa tiketi zote za mechi hiyo zimeshauzwa. Wakati huo huo, ni tiketi chache tu zilizosalia kwa ajili ya mechi dhidi ya Ubelgiji itakayochezwa siku 3 baadaye. Hii ni hali ya shauku isiyo na kifani kwa mechi za hatua ya makundi ya Ligue des Nations. Naam, katikati ya tetesi za uhamisho wa majira ya joto kwenda Real Madrid, winga wa RB Leipzig Yan Diomande hakushiriki katika mechi ya kirafiki ya klabu hiyo ya Ujerumani dhidi ya SC Verl iliyomalizika kwa ushindi wa 4-0 Jumamosi hii. Kutokuwepo kwake kulizua gumzo na sababu yake ilifafanuliwa kwa vyombo vya habari na kocha wa RBL Martin Demichelis. Nikimnukulu, najua hili ni suala linalozungumzwa sana. Yan Diomande anaumwa kweli. Je, ataweza kujiunga nasi baadaye? Tutaona. Bado sijazungumza na daktari. Akiwa mzima wa afya anapaswa kuja nasi. Akiwa mgonjwa basi anaumwa, alisema kocha huyo raia wa Argentina kwa ufupi. Kwa sasa Leipzig na Real bado hazijafikia makubaliano ya kukamilisha uhamisho wa Diomande. Wiki iliyopita klabu ya FC Barcelona ilipata pigo kubwa kufuatia jeraha baya la goti alilopata kiungo Frenkie de Jong. Frenkie de Jong ambaye anatarajiwa kuwa nje ya uwanja kwa miezi kadhaa ili kuziba pengo la mchezaji huyo raia wa Uholanzi. Mabingwa hao wa Uhispania wanapanga kuimarisha safu yao ya kiungo wakati wa dirisha la usajili la majira ya joto kali. Kwa mujibu wa kipindi cha El Chiringuito, siku ya Jumamosi hii, klabu hiyo ya Catalonia inamnyatia kiungo mahiri wa Girona Azzedine Ounahi. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Morocco ambaye anatarajiwa kuondoka katika timu hiyo iliyomaliza katika nafasi ya 19 kwenye ligi ya La Liga Uhispania hivi karibuni. Anathamaniwa sana nchini Uhispania kutokana na kiwango chake bora binafsi katika msimu wa mwaka 2025 hadi kuelekea mwaka wa 2026. Ingawa mara kwa mara amehusishwa na klabu ya Ajax Amsterdam katika wiki za hivi karibuni, Ounahi bado hajafanya uamuzi kuhusu hatima yake. Ufaransa ni kwamba mbali na Maghnes Akliouche na Mika Godts, Paris Saint-Germain inafanyia kazi mpango wa kumsajili Ferran Torres ili kuimarisha safu yake ya ushambuliaji.
Makubaliano hayo ambayo yamekuwa yakishughulikiwa kwa wiki kadhaa sasa yanaweza kupata kasi zaidi katika siku zijazo. Gazeti la Foot Mercato liliripoti Jumamosi kuwa mshambuliaji huyo wa FC Barcelona anataka kujiunga na Paris Saint-Germain na tayari amewajulisha watu wake wa karibu pamoja na baadhi ya wachezaji wenzake katika klabu hiyo ya Catalonia. Yani amewajulisha rafiki zake pamoja na baadhi ya wachezaji wenzake katika klabu hiyo ya Catalonia kuhusu uamuzi wake. Awali Barcelona haikuwa na mpango wa kumuuza mchezaji huyo. Mwandishi wa habari Fabrizio Romano anabainisha kuwa ni ombi rasmi kutoka kwa mchezaji mwenyewe ndilo linaloweza kuwafanya wabadilishe msimamo wao. Hivyo uongozi wa FC Barcelona unaweza kuwa tayari kufanya mazungumzo pindi utakapopokea rasmi ombi la uhamisho kutoka kwa mchezaji huyo wa zamani wa Manchester City. Mazungumzo kati ya klabu hizo mbili yanaripotiwa kupangwa kufanyika wiki ijayo. Na habari ya mwisho kwenye kipindi chetu cha leo usiku ni kwamba Sepp Blatter, rais wa FIFA kuanzia mwaka wa 1998 hadi 2015 na mtangulizi wa Gianni Infantino, alipinga hadharani mpango wa kibiashara wa FIFA, mradi ambao hatimaye ulifutwa. FIFA, akisema bwana Sepp Blatter kimnukulu, FIFA si mfuko wa uwekezaji wa kibinafsi, ni shirikisho lenye katiba, kanuni na wajibu wa kulinda mchezo huyo duniani kote. Ukiviuza vyanzo vikuu vya thamani vya soka kwa wawekezaji binafsi, unauza pia sehemu ya mchezo wenyewe, hasa roho yake. Pesa ni muhimu, lakini haipaswi kamwe kuwa kila kitu, aliandika mtendaji huyo wa zamani raia wa Uswisi kwenye mtandao wa X. Blatter alikuwa amejiuzulu wadhifa wake kufuatia madai ya rushwa mnamo Agosti 2025. Afisa huyo wa Uswisi aliachiwa huru kabisa na bila shaka yoyote kama alivyokuwa kwa Michel Platini baada ya wote wawili kushutumiwa kwa kuhakikisha Mfaransa huyo anapokea malipo ya euro 1,800,000 kwa gharama ya FIFA. Na habari za leo usiku zinaishia hapa. Kwa herini na watakia usiku mwema.